Ndio.
Kuna msanii mmoja aliimba anaitwa 20%.
Okay. Leo wenyewe mikato yako inaonekana tu.
Alisema ndoto za kitandani unaweza ukaota unajenga angani, kumbe sio angani wala ile ni ndoto za kitandani. Kwa hiyo napita na msemo wa Shabalala, yeye naona ni ndoto za kitandani na ni matamanio, kwa sababu toka aanze kucheza Simba hajawahi kucheza nusu, hajawahi kufika nusu finali.
Okay.
Kwa shauku yake yeye kama mchezaji ni furaha. Unajua furaha ikipitiliza, unajua unaweza ukazungumza kitu ambacho na baadaye ukaja kurudia ikaja ukaona kama kilikukosti. Kwa hiyo kwa Shabalala alizungumza kama mchezaji, kwa hiyo anapa motisha mashabiki wake, lakini ukiingilia kwenye uhalisia wa mpira ukaanza kuzungumza mpira football hivyo, naona mimi yuko nje ya mpira, kwa sababu leo ukiniambia kwamba utakuchukua treble, Yanga mpaka sasa hivi inaongoza ligi. Unaona bana, ukiingia kule
Lakini ni kwa tofauti ya alama chache kama Simba atashinda viporo vyao.
sasa si mpaka ashinde. Yaani mimi hapa Stala na 10,000. Wewe inabidi utafute 2,000. Nani mwenye uhakika zaidi? Kwa sababu mimi tayari na 10,000. Wewe inabidi 2,000 mpaka uje kufika 10,000. Mimi nitakuwa na shingapi? Kwa hiyo ndio swala langu linakuja hivyo, sawa ndio. Mimi mpaka sasa hivi naongoza kwa alama moja, si ndio? Ina maana yeye tuseme juhudi. Yes, anasema michezo yote atashinda. Kwa sababu na naamini jana nimezungumza hapa, zipo michezo kama miwili hivi. Mwamposa atahusika na mafuta. Hilo swala linajulikana. Na mimi niko msimamo wangu ule ule. Zipo mechi hizo mbili. Hizo ambazo ndio nahusika kwenye swala mafuta na maombi. Kwa hiyo mimi kwenye swala alilozungumza Hussein, Mohamed Hussein, yuko Singida, yuko JKT.
Mechi gani hizo? Ah, Singida ilofungwa na Costi.
Familia utajua sasa wewe.
Wastara, yani kwa picha jinsi ilivyo,
Wewe ndio utajua hapo.
Ndio.
Wewe ndio utajua.
kwanza inabidi timu zote za Tanzania zijifunze kwa kupitia Simba. Kitendo ambacho kilifanyika juzi kupindua magoli mawili kutoka Misri kuja kuyapindua Benjamin Mkapa, hili ni bonge la historia. Hata huko barani Afrika, nchi za huko Mali, wapi Ghana, wanasema kwamba sasa hivi ukifika Benjamin Mkapa ujipange kweli kweli.
Wastara.
Ni sehemu ambayo sasa hivi ishaonekana kwamba ni jehanamu. Yaani ile neno la kusema kwa Mkapa toki mtu si bara la Afrika lote.
Wastara.
Sasa hivi Dar es Salaam wanapaogopa.
Wastara.
Kwa ujumla viongozi wa Simba kazi wanaoifanya, tena mbaya zaidi msemaji wa Simba, kazi ambayo ameifanya kwa wiki nzima ile mpaka ni kazi kubwa. Kwa sababu yule bwana mimi nikawa najiuliza anapumzika saa ngapi? Kwa sababu hamasa tunamaliza saa 1. Kesho tena anaamkia kwenye hamasa. Kesho tena anaamkia kwenye hamasa.
Wastara.
Alafu ndio siku ya mechi anakuwepo. Kwa kazi iliyofanyika kwanza kuunganisha watu waje mpirani. Na ndio maana lilia. Na ndio ukumbuke watu bado na kilio kile cha dabi, watu walitoa hela zao kwenda. Lakini kwa convince watu tena warudi tena uwanjani, waje waangalie mechi kutoka mikoani na watu wa Dar es Salaam.
Okay.
Na alishangaa uwanja ulijaa. Kwa hiyo sifa nyingi zimwendee Ahmed Ally.
Ndio.
Hatujawahi kupata msemaji wa design ile. Na ndio maana alilia, maana kazi aliyofanya ilikuwa ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria.
Wastara.
Tulienda mbali zaidi. Ule mtanange jinsi unavyopigwa pale, ikafika muda wa penalty. Kila mtu akakata tamaa tena. Yaani hope ilikuwa juu. Baada ya kipindi cha pili utapata goli. Watu wakakata tamaa. Ile filimbi ya mwisho ile.
Na.
Kila mtu, hey, nikajikuta niko peke yangu na mimi.
Wastara.
Sasa pale ndo palihitaji sasa watu kuendelea kuomba. Maana muda wa penalty hazina mwenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu akasema upande wetu.
Wastara.
Lakini sifa kubwa kujaza ile mechi, Ahmed Ally apewe pongezi.
Okay.
Wastara. Yaani ndio maana nakwambiaje, kitu ambacho nakifanya Simba ni kitu ambacho sisi hatushapita.
Ndio Jeff Master.
Sisi tumecheza nusu finali tukipindua meza ugenini. Cha pili Halikamwe alikuwepo pale, lakini angalia Ahmed Ally, mimi nilichomuelewa so kaanze kusema kwa awe msemaji wa Simba, hajawahi kupata mafanikio kama aliyopata kufika nusu finali. Kwa kulia kwake, sio kwamba kwa kusema kwamba alikuwa aliumia kwamba anafanya hamasa kubwa, ni kwa sababu toka afike Simba hana mafanikio aliyoyapata pale. Kwa hiyo kwake yeye alilia, sio kwa sababu ya mashabiki, watu hawakumuelewa. Alilia kwenye roho yake mwenyewe toka afike sehemu ambayo anafanya kazi hajawahi kupata fanikio la namna ile. Kwa hiyo kwake yeye alilia kama yeye, sio kwa mashabiki.
Sasa unaona kilio hiko kitaendelea kama watachukua makombe? Ndio swali langu nakuuliza hapo, kwa maana mmejiandaa Simba kuwapoka makombe ambayo mnayo
Sisi Wastara tulivyojiandaa, sisi ujue, nisikilize, sisi sio watu wa maneno maneno sana, sisi ni watu wa kufanya vitendo.
au mnaendelea kuyashikilia? Okay.
Yaani wewe ni mchambuzi, unajua mpira, unaangalia Yanga mpaka sasa hivi vitu ambavyo tunavifanya. Sidhani kama wewe mwenyewe ukikaa ukaangalia kwenye runinga ukaangalia mpira na vitendo vinavyofanya sisi. Sisi hatuzungumzi sana, unaona kila mechi inayokuja kwetu sisi, sisi ni finali. Mpaka sasa hivi focus tunayoifanya unatakiwa tutetee nini? Ubingwa wetu.
Bingwa maana yake nini? Ili utetee wewe uonekane kwamba wewe ni giant, lazima ufanye vizuri kila mechi ambayo unaiendea kwenda kuicheza. Angalia ngapi sasa hivi tumetoka kucheza michezo takriban 4, hakuna mechi ambayo tumepoteza, na focus yetu naona magoli tunayopata ni magoli ya ushindi ya halali na ya hakika. Azam ndo alikuwa amempa ubavu kwamba Azam anaweza kwenda kumzuia Yanga katika kwenye mbio za ubingwa yoyote. Hata mwana Yanga mwenyewe kuna wengine walikuwa wanauoga kusema kwamba Azam anaweza kwenda kuzuia tukatoa sare tukafungwa, lakini Azam kapigwa kifo cha mbwa mwitu hadi mwenyewe mpaka sasa hivi hakuamini. Kwa hiyo tunatoka hapo tunaenda kucheza na Fountain Gate. Yeye mwenyewe mpaka alivyo sasa hivi anajiuliza hii mechi yailishwe au nisipeleke timu uwanjani. Ila tulichowaomba tumwambia hivi, nyie leteni timu siwazi. Njoo mjifunze kupitia kwetu, sisi tutawafunga, tutakadiria magoli nafunga mangapi. Azam naye nimemshukuru sana, hajagoma kaleta timu. Kwa hiyo tunavyoendelea na
Mlidhani Azam yani mlidhani Azam atagoma kuleta timu?
Hamna njia nyingine zaidi, yani wewe ukiangalia Yanga unapoiona ukiogopa zaidi ya kukimbia hamna kingine.
Okay.
Kwa hiyo timu tuzishukuru zinazoleta timu kucheza na Yanga. Tuzipe pongezi.
Okay.
Ni timu ambazo kweli zinapenda mpira.
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unajua.
Okay.
Hili ujue kwamba Yanga anaenda kweli kuchukua ubingwa. Timu usipoleta timu huo unajua kabisa unaenda kupata adhabu. Na ndio maana kama dabi unazungumza, dabi sasa yupo tushamaliza hiyo mechi. Kwa hiyo tumebakiza mechi 4 tuchukue ubingwa.
Okay.
Sasa hiyo unaniambia mimi naenda kuchukua huo ubingwa, naenda kuchukua utaiubia hapo. Unaenda kuiba ubingwa.
Sawa, huyu ni Geoff Master, shabiki kindakindaki wa klabu soka ya Young Africans akikataa kwa wekundu wa Msimbazi kuchukua kombe lao la ligi kuu ya NBC ambalo wamelitwaa kwa mara tatu mfululizo, akisema kwa maana tayari uhakika kombe limesalia mikononi mwa Young Africans. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi? Tuandikie kupitia kule Instagram EastAfricaRadio ama Wastara 24 katika hendo yangu binafsi, ujumbe wako nitausoma. Lakini yupo mchambuzi hapa Nsajigwa Senior, yeye pengine atuambie kwa hiki ambacho kinaendelea, dhamira na mipango ya Simba kuchukua makombe matatu makubwa itawezekana ndani ya msimu huu wa 2024 2025?
Yeah, kwanza ukisikiza kauli ya Mohamed Hussein ni kauli ambayo inaeleweka.
Okay.
Yes, kwa sababu unajua unavyokuwa kwenye harakati za kupambania jambo, kadri muda unazidi kwenda kuna nafasi utakuwa unaiona, jitihada pia zinaongezeka kutokana na nafasi ambayo upo. Ni sasa tuna jinsi ambavyo wanakimbia asubuhi, inawezekana Astara uliona kilomita 8, nitamaliza kweli. Lakini unakuta imefika 5 unajihisi kama mbona vile naweza. Kwa hiyo ambacho Simba anakifanya ndio ambacho amekisema Mohamed Hussein, na ni kauli ambayo nimeifuatilia, sio yeye peke yake tu, pia nilimsikia Kibu baada ya mechi aliulizwa, naye pia alizungumza hivyo hivyo. Lakini pia coach Fadlu baada ya mechi aliongea vitu vingi, lakini moja ya kitu ambacho alikisema, alisema ushindi ni kwa niaba ya mashabiki ambao wamesubiri muda mrefu ipate nusu finali, hatimaye msimu huu ameipata. Lakini pia akasema hategemei kuona sherehe zinadumu kwa muda mrefu kwa sababu kazi bado haijaisha. Wamefuzu nusu finali, wana mechi ya kucheza, inawezekana wakaenda mbali zaidi. Kwa ukisikia haya maneno yanatoka kwa hawa watu, si kwa bahati mbaya, maana kuna kitu ambacho wanakifocus.
Kina motivate
Yes, na wanaona kabisa kuna uwezekano wao kuweza kusogea mbele. Sasa ili waweze kufika huko kuna vitu vingi sana inabidi wavifanye na viende sahihi.
ambavyo ni vipi?
Yes, cha kwanza ni kikosi chao wenyewe. Unajua unapokuwa unashindana ni mashindano mengi, maana pia unatakiwa kuwa na timu ambayo kwanza ina kikosi kipana, si kwa idadi bali kwa ubora. Kwa sababu michezo itakuwa ni mingi sana. Kwa kama watu hawapumziki, inaweza kufika wakati watu wakachoka na viungo vikashuka pia. Kwa mfano, michezo hii miwili ambayo Simba imecheza na Al Masry, sabu zimekuwa chache sana.
Okay.
Yaani watu hawajabadilishwa. Kuna watu wamebadilika dakika 90 hapo mwanzo mwisho wana kibonda.
Okay.
Na si kwamba kocha alikuwa hataki kufanya hesabu, na kuna muda alikuwa anatamani, lakini akiangalia bado anahitaji matokeo, akiangalia watu ambao wako bench na watu ambao wameanza, anaona kuna utofauti huo wa ubora, kwa kidogo inampa tabu. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo Simba hakuna kwenye kikosi. Wana timu nzuri ya kwanza ambayo inaanza sasa kwenye eneo la viungo wale watatu washambuliaji. Kibu Dennis, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Walioko bench sio kwamba sio bora, lakini kwa ubora ule ambao wako nao wanaoanza kidogo kuna hiyo changamoto. Ndio maana mara nyingi kocha huwa afanye rotation. Kwa hiyo changamoto ya kwanza.
Kwa maana kina Ladack Chasambi.
Kina Chasambi sio kina Mutale, kina Barua, kuna tofauti wa bora kati yao na wale ambao wameanza. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo Simba inabidi apambane nayo.
Lakini Edwin week in week out alipokuwa akicheza alikuwa akifunga.
Kwa nafunga ndio kina Tabora, kina nani, sasa imeshafika hatua za maamuzi. Sehemu mwenyewe mwalimu anaelewa kwa nini leo hii ampi nafasi Edwin Balua kwenye hizi mechi za maamuzi. Ubora unapungua. Wewe mwenyewe unajua leo hii labda kwa mfano ile mechi ya juzi inafika mpaka dakika 80 bila bila. Kibao kingeinuka, Edwin Balua anaingia ili Mpanzu atoke. Hivi jukwaa lingejibuje? Vuta picha hicho kibao kimeinuka, Edwin Balua in, Mpanzu out.
Okay.
Ingekuwaje hapo? Lazima tu angereact kwamba haiwezekani kwa sababu anajua ubora wa Barua uko wapi na ubora wa Mpanzu uko wapi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, kuna maeneo mengi Simba kikosi chao kimekuwa limited sana. Kwa hiyo lazima tu watapambana nalo. Lakini cha pili ambacho nakiona pia haiwezekani kama changamoto kwa kuyafikia malengo ya kushinda makombe matatu ni wapinzani ambao wapo nao. Kwenye ligi wanapambana na Young Africans ambao kwa hivi sasa wamewaka sana. Wanafunga magoli wanavyotaka hao na wanaongoza ligi, na kwa jinsi ambavyo michezo ambayo imesalia ni ngumu sana kumtabiria ni wapi ambao atadondosha alama baada ya kuwafunga Azam juzi. Maybe mechi ya dabi ikichezwa. Huyu ni mpinzani ambao wapo naye kwenye ligi ambao wanamtazama kwa ukaribu zaidi. Lakini ikija pia kwenye kombe la FA, Yanga pia bado yupo. Na kwenye njia ya Simba pia kuna Singida Black Stars ambaye pia ni moja ya wapinzani wazuri wanaweza wakamsimamisha Simba. Kwa hiyo kuna hizi changamoto ambazo anazipitia kwenye kombe la shirikisho, bila kusahau akifanikiwa kumtoa Stellenbosch yuko mbele kuna Iza Constantine au RS Berkane. Na kwa jinsi mambo yalivyo, possibility RS Berkane kufika finali ni kubwa mno sana. Na kwa sababu kwenye kombe la ndani ligi kuu ya Morocco, RS Berkane tayari ameshatangazwa ubingwa ikiwa imesalia michezo mitano. Maana hiyo focus yote ya Berkane imehamia kwenye kombe la shirikisho. Kombe ambalo msimu uliopita alipoteza finali kifungwa na Zamalek. Kwa hiyo ni mpinzani mwingine ambao yuko mbele. Kwa hiyo unaona kabisa kuna huo ugumu ambao upo. Japokuwa mimi siwezi kumpuuza. Kuna timu ambazo kipindi msimu unaanza walikuwa na vikosi vya kawaida. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapiga mahesabu kama anaweza kufanya chochote, lakini msimu ukaisha ukiwa ni mashujaa. Kwa hiyo nafasi bado anayo.